Masala ya mtu kuwa na right kikatiba, kikanuni ya nchi, kuweza kuandika will mali yake yote akampa mtu hata hahusiki naye, na ikawa watoto wake ama mke wake ama jamaa zake hawana hata wakadai hawawezi wakapewa. Haki hiyo inayotafutwa huku kwa kukatazwa kwa kupewa mtoto ambaye yuko nje ya ndoa kutafutiwa kurithi kwa lazima, haki hiyo hiyo lau baba ataandika mali yake yote kulingana na katiba bila kuwapa watoto wake, watoto hao watanyimwa. Sasa hapo tunakuja katika masala hayo hayo ya haki na usawa.
Na usawa.
Kiislamu, baba mwenye mali hana right ya kuandika will zaidi ya thuluthi ya mali. Tena thuluthi ya mali hiyo ni kwa nje ya wasiokuwa warithi, kuhakikisha kwamba warithi wamebakishiwa pesa, na iwapo atafanya hivyo, basi sheria itahukumu, ataambiwa hakuna ruhusa, haipitishwi hiyo wasia. Mbali na hilo ni kwamba Uislamu ulivyo protect haki ya watoto, hiyo itakuja mada yake tuipange, haki ya watoto, haki ya watoto katika Uislamu ni kwamba hata unapopeleka zawadi gift kwa watoto wako nyumbani, sheria ya Kiislamu inatuambia ukimpelekea mtoto wako wa kwanza zawadi ya shilingi 100, basi wa pili pia na watatu pia wapelekewe zawadi kwa shilingi hizo hizo, hata wakiwa hai hivi sasa. Huna right ya kuwatofautisha katika hata kupeana zawadi hii, kwa sababu ya kuchunga rights za watoto na kuchunga hisia za watoto. Alafu Sheikh Faisal katika kueleza masala hayo alisema kweli, naam, kwamba hatuna haja ya kujadili dalili za upande huu na upande huu katika masala, kwamba kuna kauli